Kwa majina naitwa Minza Tinde Kija, natokea Katoro Geita.
Katoro Geita.
Ndiyo.
Karibu.
Ya, nimekuja hapa kwa ajili ya shukrani kwa matendo makubwa ambayo Mungu amenitendea. Mimi hapo nyuma nilikuwa ni muuguzi, nimeajiriwa katika hospitali mbalimbali za mkoa ikiwemo Shinyanga pamoja na Geita.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini baadaye nilipata changamoto ya ndoa, nikafikia sehemu nikaacha kazi.
Kaacha kazi. Aha.
Nilivyoacha kazi, sababu ya kuacha kazi ili niweze kupata kipato nje, niweze kumsaidia na mama yangu ambaye alikuwa ni mgonjwa wa muda mrefu.
Ndiyo.
Lakini sikufanikiwa baada ya kuacha kazi, maana niliingia kwenye mfumo mwingine wa biashara za mgodini.
Ndiyo.
Ukapelekea nikafilisika, nikauza nyumba, nikauza gari, nikauza viwanja.
Ndiyo.
Nikabaki zero kabisa.
Aha.
Lakini kwa neema ya Mungu mwaka jana nikakutana na rafiki yangu Mama Denisi. Huyo mama nilikutana naye katika mazingira ya mashineni.
Ndiyo.
Nilikuwa natafuta mtu anunue TV yangu na friji nipate hela kidogo.
Ili uuze TV na friji upate hela.
Nipate hela angalau nianze biashara ndogo ndogo.
Ndiyo.
Nilivyomwelezea yule dada akaniambia, kwa historia yako hii kuna mahala umefungwa. Hata kama ukiuza hiyo TV na friji mimi nikainunua haitakusaidia mpaka ufunguliwe. Kwa kweli sikumuelewa, maana alivyoniambia vile mimi nilikuwa naamini katika imani zingine, imani za uganga sana.
Imani gani?
Maana nilivyoingia kwenye dhahabu, kwenye machimbo, wakawa wananiambia hivi, yani huwezi ukafanya hii biashara ya dhahabu machimboni bila dawa.
Ndiyo. Aha.
Ndipo hapo nikaanza kujishirikisha na madhabahu ya waganga.
Aha.
Kiuhalisia sikuweza kufanikiwa, matokeo yake ndo nikauza nyumba, nikauza gari, nikauza viwanja.
Aha.
Lakini sasa yule Mama Denisi akanisisitiza kabisa, akaniambia hivi, ili ufanikiwe unatakiwa ufunguliwe. Maana huwezi kupoteza ndoa, upoteze kazi, upoteze vitu vyako vyote bure. Hapana, kuna sehemu umefungwa. Yule dada nikamsikiliza, lakini nikamwambia mbona mimi sina hata hiyo hela ya kunipeleka huko Kawe?
Aha.
Yaani namshukuru Mungu sana. Yule dada akasema, mimi sina kipato kikubwa ila nitakupa 200,000 uende.
Huyo amefanya kazi ya utumishi kabisa. Aha.
Yule dada sikuamini, akanipigia simu baada ya siku kama mbili akanipigia simu akaniambia kuna kongamano la kuvuka mipaka, wewe si ni mpambanaji, nenda kwenye hilo kongamano unaweza ukafunguliwa na ukafanikiwa.
Aha. Aha.
Yule dada nikafuata ile hela 200,000 nikiwa na mtoto wangu, akanipa ile 200,000 nikaitumia kukata passport ile temporary na kuacha hela ya matumizi nyumbani pamoja na nauli ya kutoka Katoro mpaka hapa Kawe.
Aha.
Hela ikawa imeisha.
Ndiyo.
Nikahudhuria hilo kongamano la kuvuka mipaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka jana.
Aha.
Kwa kweli nilikuwa nimekaa mazingira yale pale. Wakati maombi yanaendelea, mimi nilikuwa na tatizo la kuwashwa mwili. Nikasikia baridi kali sana, mwili umesisimuka.
Mwili wako wote.
Lakini baadaye nilikuwa nikaa na dada nikamwambia mimi nimefunguliwa.
Aha.
Ibada ikaendelea. Tukaendelea na ile ibada, kesho yake ukatushika mkono watu wa mkoani.
Ndiyo.
Mimi sasa nikajiuliza naenda wapi? Niende Katoro au niende huko Zambia? Maana passport yangu tayari ninayo.
Ndiyo.
Lakini nitaendaje Zambia na nauli sina na sijui naenda wapi?
Aha.
Ya wakati
Yaani kutokea hapa hapa unataka kuanza kuvuka mipaka.
yani kutokea hapa hapa nikaanza kusikia nafsi inaniambia niende tu Zambia.
Ndiyo.
Wakati unaendelea na mahubiri ukasema kwamba ukiamini tu inawezekana.
Amen.
Yaani ni namshukuru sana Mungu.
Ndiyo.
Nilikuwa nimekaa na dada mmoja anaitwa Ekupo wa Sumbawanga, nikamwambia dada, mimi ninaenda Zambia na nitarudi na ushuhuda na nitafanikiwa. Tulipotoka hapa kwenye hii ibada tukaenda. Nimeenda nilipokuwa nilifikia hapo kuna mama mmoja pale tu, kuna nyumba wanafikiaga. Nilipofika pale sikuwa na nauli, nikamwambia yule dada, Akaniambia ningekuwa na hela ningekupa. Ile najikagua kwenye pochi, maana nilikuwa nimetoa sadaka ya kujimaliza.
Ulijimaliza. Ukamaliza kila kitu.
Nikamaliza.
Baadaye unacheki kwenye pochi.
Kuangalia kwenye pochi nikakuta 3,000 imegandamiana.
Aha.
Nikasema hii ndio inanipeleka Magufuli Terminal.
Ah.
Nikachukua ile hela nikaenda Magufuli Terminal. Sasa sina nauli hata ya kunirudisha Katoro au kunipeleka Zambia. Nikaanza kupiga simu. Wakati napiga simu nikatumiwa 70,000.
Ah.
Na mtu nimemwambia niazime nitakurudishia tu kesho, wakati sina uhakika na wa kesho. Akanitumia hiyo 70,000.
Ah.
Alivyonitumia nikaenda sasa hapo kwa hao maagent. Wananiuliza unaenda wapi? Sasa nawaza niseme naenda Katoro au niende huko Tunduma niende Zambia. Baadaye nafsi ikaniambia kwamba usirudi nyuma, nenda huko huko Zambia.
Aha.
Nikakata tiketi ya kwenda Tunduma shilingi 56,000.
Ah.
Nikaanza safari saa 9. Huku sina hela hata ya kunitoa pale Tunduma kunipeleka Zambia. Nikiwa njiani napigia watu, naomba mnisaidie, yani watu mbalimbali.
Ah.
Mpaka nafika Zambia na nili Tunduma sijatumiwa hela. Nilipofika pale Tunduma, jana shuka tu kwenye gari nikakutana kaka mmoja akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda Zambia. Akaniambia unasafiri leo usiku? Nikamwambia eh. Akaniambia sasa hivi sasa inatakiwa ukapumzike maana gari zinaondoka saa 9.
Ah.
Twende nyumbani kwangu ukapumzike, na mimi ni mtu wa wapi? Mtu wa bara.
Ah.
Akanichukua akanipeleka kwake, nikakutana na mke wake mcheshi mpole.
Amen. Aha. Kirahisi tu.
Akanichemshia maji yule dada,
Mke wake.
akanichemshia maji, akanipikia chakula nikala.
Ungekuwa wewe ungefanya hivyo? Jua ni mkono wa Mungu. Sema amen. Aha.
Ile usiku sasa kaka kaniambia, ilikuwa saa kwenye saa moja akaniambia pasipoti yako unayo? Nikamwambia eh. Tukagonge moja kwa moja usihangaike.
Ah.
Sasa hapo sina hela, hata nauli sijatumiwa. Nikamwambiaje au nisafiri tu asubuhi saa 4 au saa 5 nikiwa naendelea kuwapigia watu wanitumie hela.
Ah.
Tukalala asubuhi saa 1 sijapata hela, saa 2 sijapata hela. Yule dada, yule kaka kaniambiaje, muda unaenda sisa, mbona unajizungusha, utachelewa.
Ah.
Wakati tunazungumza pale, kuna rafiki yangu ni mwalimu, nilikuwa nimemwambia dada nisaidie kwa namna yoyote unipe 300,000.
Ah.
Yule dada akaniambia ngoja nikakukopee kwenye kikundi cha wakina mama. Huo muda saa 2 akanitumia 300,000.
Aha. Ndio.
Alivyonitumia 300,000 hiyo Madam Safinati, nikaenda nikamwambia kaka tuondoke, tukaondoka. Hapo kumbuka nimeshapikiwa na chai na yule dada.
Ukaenda.
Nikaondoka tukaenda tukabadilisha hela, nikagonga pasipoti. Yule kaka akanishughulikia shughuli zote mpaka nikakamilisha, akanitafutia gari la binafsi IT.
Ukaenda.
Nikaenda. Sasa sijui naenda nafikia wapi.
Aha.
Yule wa IT tulivyofika mbali akaniuliza unashuka wapi? Nikamwambia nishushie popote ambapo huwa wanashuka wale watu wanaenda mgodini huku Zambia.
Wanaenda kwenye machimbo.
Kafika sehemu akanishusha Mpika, akaniambia hapa ndo wanashukiaga wanaoenda mgodini.
Ah.
Nikashuka, nikachukua pikipiki, pikipiki akaniuliza tunakupeleka mgodi gani? Sijui.
Aha.
Nikamwambia nipeleke mgodi wowote.
Aha.
Akaniambia basi ngoja nikupeleke mgodi wa karibu unaitwa Ukraine.
Aha.
Nikamuuliza Ukraine tena? Hamna, kuna nini? Akasema hamna shida, ni jina tu.
Ah, ulifikia Ukraine.
Nikapanda.
Aha.
Tukapanda, tulisafiri, gharama ni pikipiki ni 60,000, maana ni polini, ni reserve kabisa.
Ah.
Nikasafiri nikafika, namshukuru Mungu sana. Wakati nafika tu pale nikakutana na Watanzania, nilipowasalimia Kiingereza wakaniambia wewe ni Mswahili, ongea tu Kiswahili.
Aha. Ukakaa nao.
Nikakaa nao wakanipokea, wakanikaribisha, yani ndio tukaa sasa nimepata wenyeji. Namshukuru Mungu.
Sana, maana aliniandalia watu sahihi.
Ndio.
Baada ya nikiwa naendelea kutumia mafuta na maji na maombi yale ya saa 9, nikamwambia Mungu, sina mtaji, sina kianzio, nipe mtu sahihi atakayeniamini nikiwa sina chochote, tufanye naye kazi. Ilitokea siku moja ile naamka asubuhi, nimelia sana usiku, macho yamevimba, nikakutana na mkaka mmoja akaniuliza, wewe ni Mswahili? Nikamwambia eh. Mbona macho yamevimba? Nikamwambia ni kawaida yangu, macho yangu ndo yalivyo. Nikamwelezea sasa hali ninayopitia, nimefikaje. Akaniambia kwamba huyo kaka, namshukuru mno, akaniambia mimi sina uzoefu sana wa hii kazi, kama una uzoefu uwe na uniaminishe wewe unaweza ukafanya kazi, mimi nitakupa mtaji ufanye kazi, tutagawana faida.
Ukamwambia ni wewe ni mzoefu.
Kweli nilivyomwambia ndio mimi ni mzoefu, nikamwambia ili uniamini zaidi nikupe vyeti vyangu vya kazi, mimi ni mtumishi. Akaniambia haina haja, mimi nasali, mimi namwamini Mungu. Kama wewe utakuwa ni mbadhirifu basi, ila kama utafanya kazi kwa uaminifu naamini tutafanikiwa.
Ndio.
Baada ya siku 4 yule kaka tumebadilishana namba, akanipigia simu kwamba nimekuletea kalasha ufanye kazi.
Akakuletea
Kalasha lile la kusagia mawe ya dhahabu. Akaniletea ambayo gharama ni milioni 7, akaniwekea, nikaanza kufanya kazi. Yaani namshukuru Mungu mno.
Ndio wewe pale.
Mimi hapo.
Uko ni umeandika nini pale?
Hapo niko na ponda ponda mawe.
Umeandika Mwamposa. Nani aliandika? Ni wewe mwenyewe.
Ni mimi huyo hapo.
Hapo naponda mawe.
Huko Zambia.
Okay. Haya, tuendelee.
Nikaendelea kufanya kazi. Yaani Mungu alivyo ajabu, nikafunguliwa. Wakati natoka nyumbani nilikuwa nadaiwa ada ya watoto, wamefukuzwa shule mwaka mzima, watoto wawili, kodi ya nyumba mwaka mzima, na nina madeni, watu wananidai wengi.
Nini kimetokea?
Kilichotokea, Mungu alichonitendea, nimefanya kazi kule, nimerudi na hela nyingi.
Aha. Umeweza kufanya nini na nini?
Ambacho nimeweza kufanya sasa hivi, nimenunua kiwanja, niliandika kwenye maombi.
Ununue kiwanja.
Kwanza kwenye maombi yote 12 nimejibiwa maombi 10.
Kwenye maombi 12. Aha.
Yaani nimenunua kiwanja, niliandika kiwanja cha milioni 10 na kweli nimenunua kiwanja cha milioni 10.
Hicho ni kiwanja umenunua.
Hiyo ni hati nimenunua.
Ayaya. Eh?
Lakini pia nimeweza kulipa ada watoto wangu wawili, madeni ya nyuma nikalipa na mwaka mzima watoto wote wawili.
Mwaka mzima. Wako wapi watoto tuliwaona pale kwenye picha?
Sasa hivi wako nimewapeleka na boarding.
Ndio hao. Umewapeleka boarding?
Watoto wangu.
Pigia Yesu makofi. Ayaya. Aha. Huyo ni Mungu mtenda miujiza.
Yaani ni Mungu amenitendea, lakini
Nini kingine umefanya?
yani
Umefanya nini kingine?
kingine ambacho nimefanya, nimelipia godown milioni 10.
Hiyo hapo.
Nimelipia godown, nimebaki na mtaji wa magunia 600.
Magunia ya mpunga.
600, na huo ndio mkataba wa hilo godown.
Milioni 10.
Milioni 10.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Kingine ambacho namshukuru Mungu sana sana sana, nimeweza kurudi katika imani ya kumcha Mungu, ameniokoa mpaka huyo rafiki yangu aliyenisababisha nikaijua hii madhabahu, nimempa tu zawadi ya Biblia. Mimi sina uwezo wa
Umeenda kumpa zawadi ya Biblia. Umempa zawadi kubwa sana.
Na mimi nimenunua Biblia.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Haleluya. Jirani we. Jirani we. Jirani we. Nimekuja na ushuhuda.
Nimekuja, nimekuja leo leo.
Kuja na ushuhuda.
Mimi oh, mimi nitacheza cheza.
Nitacheza cheza cheza kwa furaha, maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
Mimi nitaimba
Nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana amenishangaza. Amen. Umefurahi?
Nina furaha mno mtume.
Ni wewe pale umekaa unapiga unagonga mawe. Ayaya. Ayaya. Fanyeni kazi mtafanikiwa. Ukimwona hapo unaweza kufikiri huyu anaponda mawe pale. Eh? Kwa ulipotoka hapo ulikuwa hauko hivyo.
Sikuwa hivi, yani mpaka yani nilikuwa nimekaa pale, wale waliokuwepo mpaka waliniambia mbona dada unaamini? Nikamwambia naamini, nitarudi kwenye hii madhabahu nitashuhudia. Lakini bado mtume, mama yangu mimi nilikuwa naishi naye miaka ya nyuma nikiwa mtumishi. Lakini baada ya kuuza nyumba, kuuza gari nikafilisika. Mama yangu akasema niende tu kijijini nitakusumbua mpaka utakapojenga. Kwa hiyo nina furaha maana Mungu amenifungua, nitarudi kukaa na mama yangu.
Pigia Yesu makofi. Yaani yeye alipokuja hapa kuvuka mipaka hakurudi tena Geita. Akasema huku kunaenda Zambia. Pokea na wewe. Wangapi wanataka kuvuka mipaka?
How many people want to cross borders?
Nitawaambia Jumapili.
I'll tell you on Sunday.
Ayaya. Leta mafuta. Funguo za nini? Za go down.
Hizi funguo za kwenye ile godown.
Hiyo go down. Unaweka nini kwenye go down?
Godown na mashine ya kukoboa na nitakuwa na nunua mpunga.
Utakuwa na mashine ya kukoboa. Unanunua mpunga.
Nitanunua mpunga.
Unakoboa. Na unakoboa watu wengine.
Na watu wengine, na nimeandika mwakani nitakuwa na kampuni yangu ya kusafirisha mchele nje ya nchi.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Nimebariki hii go down, utakuwa na mashine na utakuwa na biashara ya mpunga, na mwakani itakuwa kama ulivyosema, utakuwa na kampuni yako ya kusafirisha mchele nje ya nchi.
Amina, amina baba, amina, amina. Pokea.
Na kuongeza ghafla ghafla mara 7 zaidi, nuru yako ikang'aa.
Amina.